Haya, wale watu wa kusema hakuna job Kenya, nani alisema? Ni nyinyi mlisema hakuna kazi Kenya. Mnataka tuende na nyinyi tuone one by one kila kitu inafanyika huku ndani ndo huyu mtu apate pesa. So pia kama unajitahidi, watch hii video hadi mwisho. I hope itakusaidia. Kama unakaa Kitengela around Nairobi, iko sawa, twende sasa.
Alafu tunaendaje?
Unataka nikudirect na unaona?
Oh, hapa ni kazi kwa vijana bwana. Huyu ni kijana ama ni mzee? Ndugu yangu anafanya kazi kutwa,
Yes. Nang'ang'ana na hii maneno hapa kidogo.
kazi nzuri.
Eh.
Sasa kuna mtu alikuwa ananiuliza Kitengela, kuna pahali wanatengenezanga majiko na kuna vijana wengine wako na ujuzi lakini hawana mtu wa kuwasaidia, alafu wanaingia sasa kuanza kutumia mihadarati.
Mhm. Eh. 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 Ndio sisi sasa. Eh.
Sasa after kutumia mihadarati wanaumia.
Wako vijana wengi huku nje wako hivyo, lakini kama kuna mwenye ako tayari nimfunze kazi anaweza kuja.
Sasa hii ni kazi ya mkono ama kazi ya mguu?
Hii ni ya mkono na macho.
Kazi ya mkono na macho.
Hii ni kazi ya mkono na macho.
Kazi ya mkono alafu macho inatazama.
Mkono inafanya, macho inatazama.
Kisagi tile kisagi. Hapo kwa mikono hapo ndo imenipamba sana. Na hii lazima kuwe na certificate kwe.
Certificate ni wewe mwenyewe kujitolea.
Kujitolea tu. Hiyo ndo certificate.
Hiyo peke yake ndio qualification ile unahitajika hapa.
Sasa hata mimi nikijipanga naweza anza.
Hata saa hizi. Hata saa hii ukitaka. Unajua siku hizi shida ya vijana siku hizi.
Sasa
Mmeona kwamba hii mambo ya mihadharati, sijui mihadharati, sijui midarati, sijui ndio nini.
mihadarati.
Ndio mumeweka mbele, lakini pesa hamjui kutafuta.
Bwana.
Kazi rahisi kama hii ya mkono na macho tu. Naona kama sasa hii ukifanya hivi, mkono inafanya, macho inatazama.
Unafanya tu hivi. Na maji inatazama. Sasa ni nini unatengeneza ya kwa
Hii sasa hii natengeneza kitu inaitwa jiko kuni seva. Naona sasa kama inatoka hapa, inaenda pale, inatoka hiyo, inaenda hapo, ikitoka hapo inakuja hapa, ikienda hivyo polepole.
Unasikia? Jiko kunisave. Hebu mtu wa kamera hadi waonyeshe pale venye iko. Twende twende waonyeshe. Sasa unatoa hapo unaleta hapa.
Natoa hapo, naleta hapa, inakuwa mzuri, natengeneza, natoa hapa, inakuja hapa. Hii ni process. Unaona? Inakuwa hivi. Sasa ikikuwa hivyo, unawacha inakauka.
Inakauka.
Ikisha kauka, unachoma pale ndani.
Oh, ile sasa ni kichomeo.
Ile sasa ni kichomeo. Hapo sasa ndio jahanamu, ile moto ya jahanamu inapatikana hapo sasa.
That's hii sasa ni jana mndoko.
Hapo sasa.
Wow.
Ikisha toka hapo, inakuja inakuwa inaiva, inakuwa nyekundu kama hii.
Hebu tuonyeshe hii venye inakaa nyekundu.
Naona sasa kama hii hivi sasa, kama customer ako tayari, ananiita, naenda namjengea sasa, inakuwa sasa meko sasa mzuri.
Oh, sasa unatoanga hapa tena unaenda kujenga.
Naenda tena kujenga.
Hebu tuende tuone ile jehanamu. Tuende tuone ile jehanamu.
Sasa jehanamu inakaa namna hivi.
Harakisha tuone jehanamu.
Naona sasa kama hapo ndani hapo sasa kuna wale wanatoka kama wamekufa, kuna wale wanafaulu wanapita.
Hapa sasa ndio jehanamu. Sasa hii ndio umesema unatengeneza jiko zote ama hiyo kunisefa?
Zote. Kuna hiyo kuniseva, kuna hii ya makaa ya kawaida, hivyo zote.
Hii jehanamu inakaa smart.
Sinaona.
Inatengeneza vitu smart smart.
Alafu moshi anaenda hivyo inatokea huko juu.
Wa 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 wa.
Naona inaenda mpaka mbinguni.
Na sasa kuni mnatumia kuni nyingi sana.
Hapana, kuni kidogo.
Kidogo tu.
Kidogo tu. Kidogo tu inatosha.
Na sasa hata kama niko na shamba nilikuwa nataka kuuza, naweza kuuzia hiyo utongo yote ama iko na utongo yenye inatumika?
Inategemea ni udongo gani. Si udongo yote inafanya. Hii lazima ujue ni udongo gani unatumia. Kama hujui udongo ile inafaa unatumia, hakuna kitu utatengeneza.
Sasa hii utongo for example tu tutumie tu kwa mfano.
Kisambo.
Sasa hii utongo unatoa wapi?
Hii udongo ukitaka saizi kupata lazima uende mpaka huko sehemu za Kiambu.
Kiambu.
Kiambu ndio natoa hii udongo saizi.
Kiambu iko Tanzania
Iko huko na huko mbele kama unaenda huko kwa Kikuyu.
na hapa ni Kitengela.
Na huko ni kwa Masai.
Sasa unatoa utongo Kiambu unaleta Kitengela.
Naleta huko.
Na mtu unaweza funza mtu kaa mimi niko na ndugu yangu ule mtu bwana masomo ilikata. Masomo ilikata anataka kujifunza. Unaweza mchache shilingi ngapi kumfunza hii kazi?
Hapa sihitaji masomo, sihitaji mwenye ameenda shule, nahitaji tu mtu mwenye amejitolea na ako tayari kufanya.
Mwenye amejitolea.
Mimi kumfunza sitamlipisha chochote. Kenya nitamfunza kila kitu bila malipo yoyote.
Atajifunza tu.
Cha maana akubali.
Sasa hata nikiku
Hiyo tu ndio kazi ngumu. Wengi huwa wanakuja na wafunza siku moja, anasema ai, mimi niko town siwezi shika matope.
ni ngumu.
Naona hii matope, naona vile nafanana. Anashangaa, mrembo yangu akiniona nikiwa hivi.
Si atasutuka.
Ah, hapana.
Sasa watu wa Kitengela wote tunawapea good news. Mtu anataka kujifunza skills kutengeneza jiko, unaweza jiandika mwenyewe, si lazima utafute kampuni.
Namba ndio hiyo nimewapatia, piga utanipata, na atakuja na tutaongea na tutatengeneza.
Hiyo namba pika, utampata. Kufunzwa amesema ni offer free,
Ni free, hiyo ni offer, hiyo ni free, wewe mwenyewe kujitolea.
kusaidia vijana na wazee wote kwa jumla. No idling in Kenya, si ndio?
Exactly.
Hebu tuende tuone zile zenye ameweka pale.
Haya, ipo tu, naona hii yote hivi inatokea process moja baada ya ingine.
Hey, hii kazi iko smart. Hii kazi iko smart.
Naona kama hii ilikuwa ni mchanga imekorogwa, imewekwa kaa mzuri.
Sasa
Basi ukishatengeneza ikiwa hivyo inakucha hivi, ikishatoka hapa inaenda inakuwa hivi, ikitoka hapa sasa inaenda kwa moto, inaenda jehanamu, alafu inapelekwa penye inahitajika.
inaenda jehanamu. Na nimeona hapa sawdust. Sawdust mnatumianga?
Okay, hii sawdust kama customer ni wa mbali, natumia hii sawdust kusafirisha.
Oh, sasa mnachukua jiko mnai.
Hiyo tunamwaga kwa gari alafu tunapanga hii isivunjike.
Oh.
Hivyo.
Sasa sawdust ndo inakuwa spring.
Hiyo ndio maana ya sawdust. Hiyo ndio inakuwa spring yake. Kama gari anacheza namna hivi hivi hivi, najua gari na anakuanga na ile kiuno ile nyepesi, kama anacheza hivi hii huwezi vunjika.
Ile naye inasikianga tu ni Exactly.
Sasa iko na spring yake.
Sasa watu, I hope kila mtu amesikia.
Kila mtu amesikia, karibuni sana.
Watu wanakaa Kitengela, huyu ndo fundi sasa, fundi wa kutengeneza majiko. Ukitaka jiko kunisefa iko hapo, ukitaka jiko ya kupikia pia tu ya kawaida ya makaa unatengeneza.
Nitafute. Kuja nitafute, zote ziko.
Na ukitaka
Kuna mahali tunatengenezea hizo jiko zote, hapa tunatengeneza tu mawe, alafu tunaenda tunakufikisia. Kama unataka iko complete, tunakupatia iko complete.
yes. Na sasa wakitaka kuuliza maybe price range inaanzia pesa ngapi? Ya chini kabisa.
Okay, price range inategemea ni gani unataka, kuni saver ama unataka ya makaa.
Kama tuanze tu for example hii kunisefa.
Okay, kuni saver ikiwa hivi pamoja na kukujengea.
Hebu waonyeshe kunisefa.
Naona ikiwa hivi, hii ndio kuni saver hii sasa.
Hivi.
Na kuna hiyo ingine hatujaanza sijatengeneza hiyo mawe hiyo ingine. Ikiwa hivi na kukutengenezea ikiwa complete jiko na kulipisha tu shilingi 2500.
Sasa inakuwa complete.
2500 hiyo inakupatia inakuwa complete.
Complete.
Complete na kujengea vizuri kabisa.
So very good, very good.
Na utafurahia.
Sasa imagine umekuja umefunzwa kutengeneza jiko for free.
Na imagine
Alafu unakuja unatengeneza jiko hivi, unaenda unaekea mtu anakupea 2000 kwa jiko moja.
na 500.
Alafu mnasema Kenya haina kazi. Ninyi mmekataa kujituma vijana.
Na imagine hii jiko haitumii kuni mingi, ndio maana inaitwa kuni saver.
Ina save kuni.
Ina save kuni kabisa.
Siki yako tu.
Haitumii kuni mingi. Kidogo sana. Kuni kidogo sana.
Inaweza pika ukali ya mruya.
Ya Mluya? Hata kama uko na chama, ile mganda itapika vizuri sana.
Mnasikia tu hiyo.
Anapika kama gas.
Hiyo ni sikia tu.
Kama uko na mganda, nitafute.
Hiyo ni good news bwana.
Nitakutengenezea jiko ambayo utafurahia na haitaharibu mazingira, utatumia kuni kidogo na utafanyia nayo kazi kubwa.
Sasa hapa Kitengela mtu anataka kukupata, mtu anataka kukupata saa hii. Anakupata aje? Sasa waambie yako wasikie.
Okay, mtu akitaka kunipata saizi akikuja hapa St. Monica Kitengela, kwa wale wakaaji wa Kitengela, akifika hapa St.
Kitengela St. Monica.
Monica, akisonga tu mbele kidogo ataniona.
Sasa hiyo St. Monica ni shule ama?
Hiyo ni kanisa ya Catholic, hiyo Catholic inaitwa St.
Oh, hiyo Katoliki ya St. Monica.
Monica. Akifika hapo atanipata.
Atakupata. Na akitaka kukupigia simu for example.
Kwa wale wa mbali nitawapatia namba.
Hebu wapatie wasikie.
Hii namba yangu ni 07
07 00 20 10
00 20 10 44.
44. Haya, asante, karibu.
Asante sana.
Sasa kama unakaa Kitengela, tumewapatia good news. Kama unataka kujifunza kutengeneza jiko, huyu mzee amejitolea. Watu wa kwanza kwanza, especially mkijitolea watu 20 atawafanyia for free, na wenye watakuja later pia atawafanyia for free. Anatengeneza jiko, atakufunza kutengeneza jiko, na pia ukitaka yenye imetengenezwa atakutengenezea kucha kuweke kila kitu. St. Monica Kitengela amekupea namba hapo chini, angalia. Hai.